Tunasema kuwa kwa hayo kuzingatia hayo maneno ambayo nimesema ni kwamba lahaja ni vidogo vya lugha moja kuu. Nafikiri hapo kuna mtu hajaelewa maana kulingana na maelezo ambayo tayari nilikuwa nimewapa. Kuna mtu hajaelewa maana ya lahaja aulize kwa sasa. Kwa hivyo wote wameelewa.
Elewa.
Naam. Kwa hivyo tunasema nitaenda katika hatua nyingine ambayo inaangazia pengine ni kwa nini tuwe na lahaja, baadhi ya mambo ambayo yanachangia kuwepo kwa lahaja, na kitoka hapo nitaweza kuangazia pengine kuna kipengee mkuweza, sijui kama mko na sehemu hiyo. Ukiangalia ile kazi ulipewa wakati wa likizo tukiwa nyumbani, natumai mwalimu aliweza kuangazia pia mambo ambayo yanasababisha kuzuka kwa lahaja. Ukiangalia matini yako yale ambayo ulipewa na mwalimu wakati wa likizo, uliambiwa kwamba mambo yafuatayo yalichangia, kwa mfano utengano wa kijiografia, kwamba watu wanakuwa lahaja huwa inazuka wakati tunakuwa na utengano wa kijiografia. Tunapokuwa katika eneo tofauti, unapata kwamba katika hilo eneo ambapo tupo lahaja naam, naona Simayo na Katete. Kuna mtu ana swali? Okay, nilikuwa nasema kuwa ukiangalia katika lugha katika lahaja za Kiswahili ama za jamii yoyote ile huwa zinazuka kwa sababu mbalimbali, na mojawapo ya sababu ni utengano wa kijiografia, kwamba watu wanaozungumza lugha moja wanapotawanyika kuzuka kwamba hiyo jamii mahali ambapo imeenda ikaanza kuzungumza lugha japo tofauti kidogo na ile ambayo ilikuwa inazungumza. Na hii inatokana na pengine unapata kwamba mahali mmeenda kuna jamii nyingine hapo sasa unapata kwamba maneno yenu yanaanza kuchanganya ama kuchanganywa na maneno ya jamii ambayo iko karibu. Kwa hivyo unapata japo mnatumia maneno yenu, lakini maneno yenu kunakuwa na neno moja moja ya lugha ambayo mko ama hili linachangia kutofautisha sana ama kutofautiana sana katika lahaja hiyo ama kuzuka kwa lahaja moja. Pia maswala ya kibiashara, kwa mfano mnapokutana katika maswala ya kibiashara, mnazungumza, mnakutana na watu wengi katika biashara, inabidi sasa watu wazue njia za kuwasiliana, na wanapowasiliana unapata kwamba kuna ile lugha ambayo umezoea kuisikia, ndio lugha utakuwa na uwezo na mkubwa sana wa kuizungumza. Kwa mfano unapofanya biashara na mtu mwingine, unapata kwamba pengine mimi ni Mluhya na biashara na watu wa Waswahili, unapata kwamba kidogo nitakuwa natumia sana Kiswahili. Sasa unapata katika Kiluhya changu naanza kuweka ndani baadhi ya misamiati ya Kiswahili. Sasa ninapoweka ndani misamiati ile, kwa sababu nimezoea kuisikia katika biashara, inakuwa kwamba hii msamiati inaanza kubadilisha ile lugha ambayo nilikuwa nimezoea kutumia, na hilo linachangia kuzuka kwa lugha moja au nyingine. Ningependa kusema pia kuwa jambo jingine ambalo linachangia ni ndoa. Wakati watu wanaoana ama wanaingiliana, watu ambao asili yao ni tofauti. Tuseme umeolewa kwa Mkamba ama na wewe pengine ni Mmasai, unapata kwamba watoto wenu hataweza kuzungumza iwapo baba ni Mmasai, hawataweza kuzungumza Kimasai ambacho ni kamilifu kwa sababu ya mama. Sasa unapata kwamba wanachanganya Kimasai na Kikamba, na kwa hivyo watazuka na lahaja yao, japo ni Wamasai, wanazungumza Kimasai ambacho kiko na maneno mengine ambayo si ya Kimasai. Sasa unapata kwamba kuna ile tofauti, namna ambavyo wanaita vitu fulani ni tofauti na namna ambavyo jamii ya Kimasai inaita vitu hivyo, na hilo huchangia sana kuzuka kwa lahaja. Na pia ningependa kusema kuwa kuna masuala ya kitabaka, tunasema mwachano wa kitabaka. Kwa mfano, tuko ama tuna matabaka, unapata katika jamii moja kunazuka matabaka tofauti tofauti. Kwa mfano, tunasema kwamba jamii inaweza kuwa na matabaka mbalimbali ya watu, hapo kila tabaka linataka kujitambulisha namna ya kipekee. Tabaka hapa tunasema ni uwezo, viwango vya kiuchumi. Kuna watu ambao kiwango chao cha kiuchumi kiko juu na wengine kiwango chao cha kiuchumi kiko chini kidogo. Sasa kule kuwa chini, wale ambao tabaka lao liko juu kidogo wanataka kujiweka katika hali nyingine. Unapata kwamba pengine kama nyinyi tuseme ya kwamba kule nyumbani unapata mtu ni Masai, lakini kile Kimasai ambacho anazungumza ni baadhi ya maneno ya Kiingereza, kwa sababu sisi tumesoma, ili ni tabaka la watu wa juu. Sasa hii kwa kiasi fulani huwa inasababisha watu kuweza kuzusha ama kuzua tabaka fulani. Kuna mtu ako na swali? Naam, kuna masuala pia ya kidini ambayo huchangia kuzuka kwa tabaka, kuzuka kwa lahaja. Kwa mfano nasema dini, wakati watu wanaingia ni ama tuseme Ukristo ama ukiingia katika Uislamu wanachangia sana. Unapata kwamba dini fulani inaendelea baadhi ya misamiati. Kuna misamiati ambayo dini fulani itaegemea. Kuangazia misamiati ya aina hii, unapata kwamba hili linachangia jamii hii ama watu ambao wamejiunga na dini hii kuweza kutofuata sana dini yao, lugha yao. Sasa unapata wanazungumza lugha ambayo sio yao. Hili ni kwa sababu tabaka la Stella Maris Mtisa, naona hiyo sauti inatoka kwako. Stella, uko na jambo?
La.
Okay. Kwa hivyo nasema kwamba unapata kwamba dini fulani inaegemea baadhi ya maneno, na unapata kwamba sasa maneno haya yanaingizwa katika jamii, katika familia ambayo imejiunga na hiyo dini. Sasa unapata maneno haya yanapotumika yanaanza kufanya hii jamii iweze kutoka au familia iweze kujitenga kidogo kwa namna fulani na lugha yao, japo watakuwa wanaitumia, lakini kuna baadhi ya mambo yako ndani kwa sababu ya dini ambayo si ya hiyo jamii. Na natumai nikiachia hapo mambo ambayo yanachangia kutoka kwa lahaja itakuwa vyema, kwa sababu tayari kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba hawaelewi, na nafikiri hapa nimeweza mwanga kidogo wa mtu anaweza elewa ni kipi ambacho huchangia kuzuka kwa lahaja. Je, kufikia hapo Watu wanaelewa?
Naam. Naam.
Naam.
Asante sana. Ningependa kuangazia vipengele tofautisha lahaja, kwamba lahaja ya Kiswahili inatofautishwa na vipengele vipi, kwamba utasemaje sasa hapa kumezuka lahaja, utasemaje hapa sasa kuna lahaja tofauti na ile ambayo mmezoea.
Naam, mwalimu.
Utasemaje kwamba hiki ni Kiluhya. Naona Asha amejiunga leo. Juzi alikuwa na tatizo, na karibu sana Asha, na nimeona ni kama umefaulu. Mtu mwingine ambaye najua atakuja kujiunga nasi baadaye atakuwa ni Yvonne ambaye bado ako na shida. Tutaweza kuona namna ya kumsaidia. Naam, vipengele vinavyotofautisha lahaja ni jambo la kwanza ni matamshi, ya kwamba utajuaje hapa kuna tofauti ya kilahaja? Ni matamshi. Kitu cha kwanza kinakuonyesha kwamba hapa pameanza kuzuka lahaja, matamshi. Mtu anaanza kutamka, unapata kwamba watu wanaanza kutamka maneno tofauti. Niliambiwa kwamba nyinyi ambao mmesoma,
Yangu iko. Sasa ndio nitolee. Iko wapi nitolee?
Melanie, unazungumza, una shida? Naam, nilikuwa nasema kwamba maneno ambayo yanachangia kuwepo kwa maneno ambayo yanaonyesha kwamba hapa pana lahaja moja hapo ni matamshi. Nilikuwa natoa mfano wenu nyinyi ambao mmeenda shule, ya kwamba unapata watu wanaanza kuzungumza katika njia ya kipekee, hapa unajua lahaja imeanza kuzuka. Niliambiwa kwamba kuna baadhi ya maneno katika Kiingereza mimi nikiyatamka mtashangaa huyo ameenda shule gani, lakini nyinyi mnayatamka kwa namna yake. Niliambiwa ile kuzungumza ni kama unazungumza kupitia kwa pua. Mnahitaji katika Kiingereza?
Twang.
Naam, katika Kiswahili tunasema kuzungumza kwa ndweo. Sasa unapata kwamba unapoanza kuzungumza kwa ndweo ni kama unazusha ama unazua, ni kama unazua lahaja yako inaanza. Ndio maana kizazi hiki hata katika Kiingereza sasa mmeanza kuzua lahaja. Ndio unapata kwamba kuna Kiingereza cha Marekani kile watu wanalazimisha kuzungumza kwenye pua. Kuna Kiingereza cha Uingereza, yani kule ambapo mnaita UK. Sasa inapo hivi inaonyesha kuwa ya kwamba watu kuzua lahaja yao. Kwa hivyo matamshi huchangia. Na mifano ya matamshi, unaweza pata lahaja moja ambayo inatumia neno njia na lahaja nyingine inasema ndia na nyingine nzia. Hata wengi wanatumia hii ya nzia. Nzia hii kwa sababu unapata vijana wengi wanapotoka mashambani, hata tuseme amemaliza tu darasa la 8 na anakuja Nairobi, anaishi majuma mawili tu, akirudi nyumbani utamjua. Badala ya kusema tu njia, ati hii nzia inaenda wapi? Kwa sababu tu pengine amekuwa Mombasa kwa majuma mawili tu, yanamfanya aweze kuanza ni kama anazua lahaja yake. Na wengi wana hiyo tabia. Hata hapa huwa naona mkiwa darasani, nimesikia ningeingilia Ng'ang'a japo hayuko. Najua sana hiyo mmesema sijui kutwenga ama kufanya nini. Kama kuna mwingine aweza kumzidi, Nduta, unamweza? Joy Katete, hiyo kelele inatoka kwako. Nilikuwa nasema kuwa pia njia nyingine ya kuonyesha kwamba hapa kuna lahaja ni msamiati. Msamiati Tofauti. Ndio maana nimesema kwamba unapata kwamba katika kuzuka tofauti hizi zinapoletwa, unapata jamii fulani, watu wa familia fulani kwa sababu wanachanganya ndani, unapata mazungumzo yao yana misamiati mingi ya Kiswahili. Sasa panazuka lahaja yake, na sasa misamiati huwa tofauti katika lahaja. Tumesema matamshi, baadhi ya maneno yanakuwa tofauti na pia misamiati inakuwa tofauti. Kwa mfano, kuna hapa neno ikulu. Ikulu, nataka niwaambie historia ya hili neno ikulu. Ikulu mwanzo inamaanisha kubwa tu, na hili neno ikulu ni msamiati ambao katika jamii ya Julius Nyerere ndiye mwanzilishi wa hili neno ikulu. Alikuwa anataka kuelezea makazi yake. Unajua hapo kitambo Kiafrika kulikuwa na falme, na wafalme walikuwa wanakaa kwenye kasri. Kasri yani palace. Sasa hapakuwepo na neno mwafaka wakati wazungu walipokuja na kuleta serikali ambazo tuko nazo, ambapo tutakuwa na State House na sasa tuwe na neno mwafaka la Kiswahili, halikuwepo. Sasa Julius Nyerere alitaka kulisema hilo neno likatoweka kwa sababu halipo. Sasa akatumia neno gani? Akatumia neno la kwao la kasri ambalo lilikuwa ikulu, na hivyo ndivyo neno ikulu lilianza. Ikulu kwa maneno mengine ni kubwa, mahali wakubwa wanakaa yani. Sasa unapata mtu mmoja anasema kubwa, mwingine ikulu, mwingine mkuru. Sisi ikulu, hili neno unapolitamka namna lilivyo katika jamii yetu inamaanisha juu. Unapata mtu mwingine katika misamiati mwingine utapata ya kwamba unasema uya, yani na jamii nyingine watakwambia rudi na wengine wakwambia rejea. Kwa hivyo lahaja inatokea pale ambapo unajua kwamba hii ni lahaja ukiangalia msamiati, na pia kwa kuangazia idadi ya sauti katika lahaja unapata kwamba inakuwa tofauti. Kuna neno na hata sio idadi pekee. Ukiangalia hizo sauti zinakuwa tofauti tofauti. Ukiangalia hizo sauti, kwa mfano, kuna ile lahaja ya Kiswahili ambapo wanatumia kiza kwa maana ya giza katika jamii nyingine, na ikumbukwe kiza bado ni giza, lakini tofauti inakuwa pale ambapo hizi sauti zinapotamkwa zinakuwa unaposema kiza ni kama kile ni na aina fulani ya giza, lakini ni kama huwezi ona mbele vizuri. Ni wakati tuseme ni wakati wa mchana, lakini kuna pengine hali ya anga imeharibika, sasa huwezi kuona mbele vizuri. Sasa hiyo hali tunasema ni kiza. Pia moja, kuna wengine wanasema moya moya badala ya moja, na wengine wanasema chiti badala ya kiti. Sasa unapata sauti zinakuwa tofauti. Kuna pia lafudhi huwa inajitokeza. Mwalimu aliniambia kwamba kuna baadhi ya watu walishindwa kuelewa tofauti ya lahaja na lafudhi. Pengine nieleze tofauti ili niweze kurejelea sehemu hii. Tofauti ya lahaja na lafudhi. Lafudhi ni upekee unaojitokeza katika matamshi. Watu wako na upekee fulani wanapotamka baadhi ya maneno, na upekee huu hutokana pengine athari ya lugha ya kwanza. Kwa mfano, unapata watu wa Kisii Western na wanasema kucha kwa maana ya kuja. Watu wa Ukambani watasema naongopa kwa maana ya naogopa. Hiyo ni lafudhi. Lakini unapokuja lahaja inakuwa na tofauti fulani, na tunasema kwamba lahaja katika Kiingereza ni dialect. Lahaja kwa Kiingereza dialect. Lafudhi katika Kiingereza ni accent. Kwa hivyo natumai watu wameelewa tofauti kati ya lafudhi na lahaja. Watu wameelewa?
Naam.
Okay. Nasema kwamba katika ile lafudhi unajua kwamba katika lahaja vitu vingine ambavyo vitakusaidia kujua ya kwamba hii ni lahaja ni pale ambapo kunakuwa na lafudhi pia inaweza kuchangia kuwepo kwa lahaja. Niliwaambia mtu anazungumza, wanaanza kunakuwa na jamii inazuka tu inakuwa na shida ya matamshi. Kama huko kwetu kuna watu wanapozungumza wana ulimi mzito. Unasikia sasa sijui nilikuwa nyashema nyinyi. Sasa mambo kama hayo unapata kwamba baba, hili lilikuwa tatizo la baba, lakini sasa anaambukiza watoto na watoto wanaambukiza watoto wao, inakuwa kwamba lahaja inazuka hivyo tu, na hivyo ndivyo lahaja za Kiswahili kwa wingi huwa zinazuka. Pia ningependa kusema kuwa muundo wa maneno pia huwa unatofautiana katika lafudhi. Nilikuwa nasahisha insha, natumia lugha yangu kwa wingi ili usiseme na kuingilia sana. Nikasahisha insha moja ya Luhya, nikapata mahali pa mtu ameniandikia mutu. Mutu. Kuna wale watu inapotokea hivyo jamii ya Waswahili, kuna wale watu ambao wanatumia hili neno mtu kwa lahaja ambayo inatumia mutu badala ya mtu. Mguu, muguu. Anguka, hanguka. Pengine hili linatokana na mahali ambapo wapo. Kuna lahaja inaweza jitokeza kwa maana ya maneno. Kuna watu wengine wanaposema nimeshiba, nasema nimefura. Na wengine wanapotumia ile neno kufura inamaanisha wamekasirika. Na wengine watatumia kumaanisha kutanuka, yani kupanuka, kuwa kubwa zaidi. Umefura mashavu kama andazi lilotiwa hamira. Kwa hivyo haya ndio mambo yanachangia. Na pia mpangilio wa maneno unakuwa tofauti. Kwa mfano ukiangalia lahaja ya Kingwana watakwambia watu balikwenda munyumba, badala ya kusema watu waliingia nyumbani. Badala ya kusema watu waliingia nyumbani.
We si mwache kutoa watu.
Si mwache kumute teacher.
Na mwache kutoa watu.
Haki mmenitoa nchini, mimi nikadhani nimehang up mwenyewe.
Mshaanza kumute cha, mshaanza.
Sijui kama huyo mtu anayefanya ni wa R ama G.
G.
Unajua ni wa G.
We, ati G, Tamira, we.
Sijataja jina mtu. Ka si wewe, ka unajua si wewe, si wewe.
Sawa, msifanye hivyo kwa sababu mnafanya tusimame kisha tunachelewesha kipindi kuendelea. Na unajua hiyo sehemu ya lahaja lazima iishe leo ili watu wasije wakawa wanasema oh, teacher, niliona maswali mengi sana pale.
Tena. Akiba ya mjabu kwa kusamehe.
Nyi watu mnataka
Hizi ni tabia gani Sara? Sara.
Sara tunakujua, mbona una mute?
Sara Masika.
Unatoa watu kwa meeting.
Nani anashinda kutoa Naomi?
Mmenitoa mara ya pili, mimi sitaki.
Acheni kutoa Naomi.
Naam, kuna tangazo nataka niseme hivi kwamba
Cha kuna watu wanamute watu.
Cha iko watu wanatoa watu.
Lakini kuanzia juma lijalo wanafunzi hawatakuwa na uwezo wa kutoa mtu, wa kumute mtu mwingine, kwa sababu hayo ndio mabadiliko tumeshayaona kwamba mna mute wenzenu, mnatoa wenzenu, na sijui kwa nini utoe Naomi mara mbili akirudi.
Hawanipendi teacher.
Akisipwa, mbona mnamute tena akiongea tena anatetea Naomi?
Tena sasa hivi mna
Kweli serious.
Tamira.
Asha tunakujua. Asha tunakujua.
Yaani huyu mtu ana adabu hadi unanitoa lakini.
Nani ananiita Rosie?
We ni mimi, tulia.
Mule.
Mbona mnatoana?
Imagine.
We Tamira,
Eh?
utanitumia kazi.
Na mnaweza endelea?
Mule ni wewe?
Ah, ni mimi.
Mmemute teacher tena.
Naweza endelea?
Mwalimu anakuho.
Naam.
Okay. Nilikuwa nasema kuwa
Aki acheni kumute teacher.
naam, nilikuwa nasema kuwa kuanzia juma lijalo kuna mabadiliko tunafanya kwamba hutakuwa na uwezo wa kumute mtu na vile vile hutakuwa na uwezo wa kujiondoa ukishaingia kwenye mkutano mpaka mkutano uishi, na pia hutakuwa na uwezo wa kuondoa mtu, na hilo ndio napanga, maana nimeona kuna wajeuri wengi hapa. Naam, kwa hivyo nafaa kuangazia sehemu nyingine.
Seriously? Lakini
Nani amemute?
Huyo mtu ana mute sijui ni nani, maana nazungumza nafikiri nasikika, kumbe sisikiki. Okay, jinsi ya kupunguza tofauti za kilahaja, na tofauti za kilahaja zinaweza kupunguzwa kwa unaona njia ambazo tulikuwa tunasema kwamba pengine lahaja inachangiwa kwa kuwepo kwa tofauti za kimaeneo na kadhalika. Sasa hizo ndio tunafaa kupunguza, ile tofauti ya kimaeneo na kadhalika. Tuseme kuwa njia mojawapo ya kupunguza njia hizi ni kuimarisha njia za usafiri baina ya maeneo ambapo lugha inatumiwa. Kwa mfano barabara, kuweka barabara, kuweka meli kama ni mahali pa usafiri pa mbali. Na tunasema kuwa kifanya hivyo, wale watu ambao wako mbali kiasi cha kusahau lugha yao wakaanza kutumia vibaya hiyo lugha yao, itapunguzwa. Utapata kwamba sasa wana uwezo wa kuwa karibu na wengine ili wasije wakawa wanashindwa kufika. Kwa hivyo tunasema kuwa vile vile katika hii sehemu kwamba kitu kingine kinapaswa kufanywa ni maendeleo ya njia za kupashana habari, pawe na maendeleo. Kwa mfano siku hizi huoni lahaja zikizuka. Ikumbuke kuwa lahaja ambazo tuko nazo kwa sasa zilizuka miaka ya hapo nyuma, lakini sasa hazipo kwa sababu tumeimarisha njia za kupashana habari. Unaweza pashana habari kwa njia ya simu, unaongea na mama kule nyumbani kwa lugha ya kwanza. Sasa hili linafanya mtu ambaye pengine hakuwa ambaye angesahau lugha yake ya kwao aweze kuendelea kuikumbuka. Pia tunatumia redio. Kuna vituo vya redio hata vinatumia lugha ya kwanza. Kuna Musi FM, hiyo ni ya jamii gani? Musi FM.
Wakamba.
Kuna Mlembe FM. Mlembe FM ni ya kina nani? Waluya. Waluya wako na Mlembe, Vuka kwa Maragoli na Sulwe kwa Wabukusu. Sasa hizi njia za mawasiliano zinasaidia katika kuzuia kuzuka kwa lahaja mpya. Pia kuweka utawala mmoja, kwa mfano muungano wa Afrika Mashariki, ili watu wanafanyia pamoja. Kwa mfano tunapokuwa kama taifa letu tuna counties ambapo mambo mengi yanafanyika katika kaunti fulani, unapata kwamba kaunti hizi kwa wingi zimejaa jamii fulani tu. Kwa mfano unapata kama ni kaunti ya Kakamega, unapata kwamba wengi, asilimia kubwa ni Waluhya. Sasa unapata mambo yao wanapofanyia hapo katika utawala wao, wanakuwa na uwezo wa kuendeleza bila kuanzisha nyingine ndani mwake. Tuseme kaunti ya Machako, ya Kitui tunakuwa na Wakamba, kaunti ya Makueni. Sasa unapata kwamba wanajitawala wao kwa wenyewe. Sasa hakuna lile swala la watu kuhamahama na kuchanganya lugha zao. Na pia mfumo mmoja wa elimu ambapo lugha moja inatumiwa katika kufundisha. Lugha moja inapotumiwa katika kufundisha inasaidia katika kupunguza kuinuka kwa lahaja. Na mfumo huu wa elimu unapokuwa, kwa mfano tunatumia kama ni mfumo huu ambao tunatumia wa 844, unakuwa kwamba ni wa taifa zima. Mfumo kama unao
Again, na mute teacher.
Teacher ameenda kwani?
Hauoni Roslyn Mwema hapo?
Oh.
Tafadhali mwenye anatoa ana mute watu aache. Tuko kwa kipindi.
Zi. Na Mr.
Nakusikia Natasha.
Shitse. Mr.
Naam, nilikuwa nasema kuwa kwamba kuna
Shitse
Kuna mtu ana mute watu.
Tena.
Eh,
Aki please wacheni.
Yenye watu.
Jewel ni wewe.
Rosie ama ni nani?
Mwalimu.
Naam,
Rose.
Oh, teacher Akosh.
kuna mtu ana mute, anakata sauti yangu ili nisikike. Kwa hivyo nilikuwa nasema kuwa njia nyingine ya kuweza kuzuia kuendelea kuwepo kwa lahaja ni kusanifisha lugha, ya kwamba tuwe na lugha moja, pasiwe na lugha ya kwamba mtu ana uwezo wa kuzungumza anavyotaka. Tuwe tu na lugha moja ambayo inatumika katika Katika mazungumzo. Kwa mfano, kama ni Kiswahili, pawe na lugha moja ya Kiswahili. Ndio maana kuna lugha.
Mwalimu, hatukusikii.
Naam.
Mwalimu, hatukusikii. Wewe si mwalimu wetu.
Naam, nimerejea.
Oh.
Natumai ya kwamba huyo mtu juma lijalo atatafuta wa kumute ashindwe, kwa sababu tumemuona mapema, tunamwangazia. Nitamjua tu, nitamjua. Naam, nilikuwa nasema kuwa njia mojawapo ni kusanifisha lugha, na kwa mfano Kiswahili kimeweza, kuna Kiswahili sanifu ambacho tunatumia katika mazungumzo, katika lugha zetu, katika njia zetu za kikawaida, za kikazi na kadhalika. Natumai ya kwamba wakati tulikuwa tunaangalia chimbuko la Kiswahili, tuliweza kusema kuwa kuna namna ambavyo Kiswahili kilianza. Kulikuwa na lazima tuwe na lugha fulani ambayo tutakuwa tunatumia kuweza kufundisha kama lugha rasmi, na ikawa kwamba Kiunguja kiliweza kuteuliwa kama lugha rasmi. Sasa tuseme kwamba tunapoweka Kiunguja kama lugha ya pekee ambayo tutakuwa tunatumia, basi hili linasaidia kuweza kuondoa ile hali ya kwamba watu wanatumia lugha kwa namna ambavyo wanataka. Tuseme kama ni Kikamba, isiyo kwamba Mkamba wa Kitui akizungumza Mkamba wa Machakos ashindwe kuelewa, anapaswa kuelewa. Na ndio maana tunasema kwamba tuwe na lugha moja sanifu. Kama ni Kiluhya kiwe hiki ndicho Kiluhya tutakuwa tunatumia. Kama ni Kimasai, hiki ndicho lugha, hii ndio lugha ambayo tutakuwa tunatumia kama Wamasai, na hilo litaweza kusaidia katika shughuli zetu za kila siku. Naam. Ningependa sasa kuangazia sehemu nyingine ambayo ni matumizi na manufaa ya lahaja. Kwa nini watu watumie lahaja? Kwa nini tupende lahaja? Lahaja inasaidia vipi katika jamii yetu ambayo tupo kwa sasa? Na ndio maana nasema kwamba katika lahaja, tunapokuwa na lahaja nyingi, tunakuwa na uwezo wa kusanifisha hiyo lugha ambayo tuko nayo. Tunakuwa na uwezo wa kusanifisha lahaja. Tutachukua lahaja moja, zikiwa nyingi zinatusaidia kuwe na kuchagua, tutachagua wapi. Lakini tungekuwa hatuna lahaja, tungekuwa na uwezo wa kuchagua na kusanifisha moja. Na pia inasaidia hutumiwa katika kukuza lugha kwa kupanua msamiati wake. Kwamba tunapochukua lahaja tuseme kama Kiswahili, tuchukue neno la Kiamu, neno jingine la Kipate. Sasa tunaongeza msamiati wa Kiswahili. Idadi ya msamiati ya Kiswahili inaongezeka. Kwa hivyo ndio maana nasema ya kwamba lahaja inatusaidia kuweza kupanua msamiati wa lugha yenyewe. Kwa mfano, kuna wale ambao wanatumia kuna maneno kama vile rununu. Rununu ni simu, ngamizi ni tarakilishi. Ukisikia ngamizi jua wanazungumzia kompyuta. Runinga ni televisheni. Runinga, kumbuka, ni neno ambalo liliunganishwa na tunaita fiazo. Yaani kuna maneno ambayo ulikuwa urefu wa maneno fulani, maneno fulani yaliweza kufupishwa. Kwa mfano, runinga ni rununu ya maninga. Rununu ya maninga. Maana yake ni mawasiliano ambayo yalikuwa yanahusisha macho. Maninga ni macho katika baadhi ya jamii za Kiswahili.
Hutumiwa katika pia hudhihirisha kuwa lugha fulani ina utajiri fulani. Kwa hivyo lahaja inatusaidia kudhihirisha kwamba lugha fulani ina utajiri. Lugha ambayo haina lahaja nyingi, hiyo ni lugha ambayo ina umaskini wa misamiati. Hivyo ndivyo wanasema. Kwa hivyo nisema kwamba sasa hapa Kenya ni lugha mbili zina utajiri wa misamiati. Kiswahili ambacho kina lahaja nyingi na Kiluhya ambacho kina lahaja 18 hivi. Kwa hivyo kina utajiri wa misamiati. Hudhihirisha pia ukwasi wa lugha. Mtu anapokuwa na uwezo wa kutumia lahaja hizi zote katika lugha moja, tunasema kwamba ana ukwasi wa lugha. Sitaki kusema kama ni mmoja wao, maana katika jamii ya Waluhya ni Kimaragoli tu kinanipiga chenga. Kwa hizo 18 Kimaragoli pekee, lakini naweza kusikia kwa umbali umbali. Huwakilisha historia ya lugha. Kwa hivyo tunapoanza kutafuta hii lahaja ilianzaje, inatusaidia kujua historia ya lugha fulani, maana inatuambia kwamba wakati tunatafuta kama ni Kiunguja kilianzaje, tunaanza kuchimba mpaka mahali walianzia, na hapo tunapata historia ya jamii hiyo. Nafikiri nataka nikomee hapo kwa masuala ya nini, niingie katika jambo jingine, lahaja za Kiswahili. Na shiriki skrini yangu huku ili uweze kuona hizi lahaja za Kiswahili ni gani ama ni zipi ili uweze kuzijua. Na natumai mwalimu alikuwa amekwisha wapa matini, na ndio maana ndio na share hapa ili tuweze kuona hiyo kazi. Kwa mfano,
Mwalimu, sioni.
Unayaona sasa? Mimi nayaona huku kwangu.
Bado. Bado.
Kuna yeyote ambaye anayaona kwake? Kuna yeyote anaona skrini yangu kwake? Yameandikwa lahaja za Kiswahili.
La, mwalimu.
Kuna yeyote anaona kwake?
La.
La.
O, pengine narudia kushare screen nione kama ya itakuja. Screen yangu iko kwenu? Imekuja?
La.
Screen yangu haijakuja kwako?
Bado mwalimu.
Bado mwalimu.
Bado.
Mwalimu, bado.
Oh, kuna mtu anaiondoa, maana naona ikishika kwa muda mfupi inaondolewa. Tafadhali usijihusishe na skrini yangu. Kuna mtu anashika ili inaonekana huko?
What?
Mwalimu, inaonekana.
Onekana.
Tumeiona.
Mmeiona?
Naam.
Naam.
Kwa hivyo kuna mtu huwa anaenda hapo anaiondoa. Tafadhali achana nayo, maana naitumia hapa.
Wapi nani?
Tumeiona mwalimu.
Chini, mbona mimi
Naam, hizi lahaja ambazo unaona hapa zimeweza kugawanywa katika makundi tofauti tofauti.
Ai,
Kuna lahaja za kaskazini
nimetoka.
ambazo unaziona?
Naam.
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 Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba kuna lahaja za kaskazini na lahaja hizi zinazungumzwa maeneo ya juu. Ukiwa pwani ya Kenya, maeneo ukielekea ni kama unaelekea eneo la Somalia. Kwa hivyo kuna zile kuna Chimini ama vile vile inaitwa Chimbalazi. Chimbalazi ni lahaja inayozungumzwa kule Somalia. Ni Kiswahili japo kinazungumzwa maeneo ya Somalia katikati ya Mogadishu na Kenya, na baadhi ya maneno ambayo yanatumika badala ya mtu kusema kitu anasema chintu, miguu anasema milu, shikilo kwa maana ya sikio. Kwa hivyo hiyo ni lahaja ya kule Mogadishu. Na pia lahaja nyingine ya huko kaskazini ni Kitukuu ama Kibajuni. Ukisikia Kibajuni basi ni kile kinaelekea upande wa juu wa Pate, kaskazini mwa Pate. Pate ni sehemu ya Kenya. Kuna Pate Lamu. Juu yake unapata kwamba kaskazini mwake unapata kwamba kuna lugha fulani ya Kiswahili ambayo inatumika pale ambayo inazungumzwa maeneo ya Kisimayu na kadhalika. Na unapata kwamba badala ya watu kusema mkubwa wanasema mkuru. Wewe ni mkuru, yani wewe ni mkubwa. Kichoweo kwa maana ya kitoweo, peche kwa maana ya pete. Nafikiri nina hiki kitukuu na video yake nitaweza kuwatumia. Niko na video yake ambayo nilipata katika kundi letu la Kiswahili. Mtu alikuwa anazungumza Kiswahili cha huko cha Kibajuni. Kuna Kipate. Hiki ni kile ambacho kinazungumzwa maeneo ya Pate, katika kisiwa cha Pate. Pate niliwaambia ni sehemu ya Kenya. Kwa mfano, badala ya mtu kusema piga, anasema pija. Kilili kwa maana ya jeneza, kondo vita. Ulili kwa maana ya kitanda, na hili linakaribiana sana na neno fulani la Kiluhya la malazi. Kiamu namna ambavyo kinakuja kinazungumzwa maeneo ya Lamu, na wanaposema vitu wanasema zitu. Nduu kwa ndugu, mai kwa maji, mbee kwa mbele, katiti kwa kadogo. Hawa kwa mara nyingi watakwambia ndoo kaole, yani njoo uone. Kuna vile vile Kisiu, bado ni sehemu ya lahaja za kaskazini, ambapo wanasema inazungumzwa katika maeneo ya Siu. Ni ndogo sana katika sehemu ya Lamu, iko karibu na Lamu, na unapata kwamba baadhi ya maneno, kwa mfano nitakuchuma badala ya nitakutuma, viumbe kwa viumbe, kufura kwa kushiba, nimefura yani nimeshiba, mwendio yani mwenzio. Lahaja kuna zile za kati ni kama vile Kimvita ambapo kuna ndoo yani njoo, swizi kwa sisi. Kuna vile vile Kijovu, Kingare. Haya, Kimvita ni yako tu hapa Mombasa, iko tu hapa Mombasa, maeneo ya Mombasa utapata maneno kama hayo. Kuna lahaja zingine za kusini, kwa mfano Chichifundi ambayo inazungumzwa katika eneo la kaskazini mwa Vanga, kusini mwa pwani ya Kenya. Nimevochea kwa maana ya nimepokea. Nataka usikie vyema, yani usikie vizuri. Kuna Kivumba Vile vile Kitang'ata, sasa tunaelekea maeneo ya Tanga huko, na kuna Kipemba, maeneo ya Pemba, uya kwa maana ya rudi. Kuna Kitumbatu ambapo wanasema fika avo kwa maana ya hapo. Bashoa kwa maana ya pasua. Kuna Kiunguja sasa, kile ambacho sasa ndio tunatumia kama Kiswahili sanifu. Ndio maana mifano yake haijawekwa hapa. Kiswahili chote sanifu ambacho unasikia ni cha hapa. Kuna Kimrima ambacho kinazungumzwa pwani ya Tanzania na kadhalika. Kwa hivyo ningependa utaweza kuangalia Kisetla, pengine niseme tu kitu kwa Kisetla alafu tumalize kipindi. Hiki ni ama hii ni lahaja ambayo inazungumzwa na wakulima wa koloni bara ya Kenya, na utapata kwamba hata wengine ni wale Wahindi ambao wako Kenya. Wewe hapana lete joki, yani usifanye mzaha. Kwa hivyo kile Kiswahili kama kile cha Wahindi basi ni hiki kiko chini ya Kisetla. Nashukuru sana kwa kuwepo kwenu kushiriki katika kipindi hiki. Sijui kama kuna mtu ana swali kabla sijatamatisha. Kuna mtu ana swali? Na iwapo hakuna swali, ningependa kuwashukuru sana kwa kuhudhuria kipindi cha leo. Asanteni sana, nyinyi ni watu wazuri. Na mwambie wengine ambao hawajahudhuria kwamba waweze iwapo kuna yule ambaye ana tatizo la kuweza kuingia, anaweza ni wasiliana nami. Kuna wale ambao nimeona hapa ni magwiji katika kusaidia wenzao. Nataka nimpe mkono wa tahania Grace Wanjiru, amesaidia wengine kuweza kuingia hapa. Hongera. Wale ambao hawawezi wasaidie na pia waweze kuingia. Kwa hivyo nasema muwe na siku njema.
Nawe.
Nawe tunaweza hang up.
Pia nawe.
Sasa mnaweza ondoka.
Nawe. Acha kucheka na nguvu.
Lesson imeisha.
Eh.